Avant la prière, lisons une parole de psaume tirée du psaume
Mbele ya maombi tusome neno moja la Zaburi
31,
lilo katika Zaburi 31 kwanza kwa mstari wa 20.
verset 20. Psaume 31, du verset 20.
Zaburi 31 kwanza kwa mstari wa 20.
Oh, combien est grande ta bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent.
Mstari wa 19 Kiswahili. E, mkubwa sana ni wema wako uliowekea wenye kuogopa,
Et tu témoignes ceux qui espèrent en toi leur
uliofanyia wenye kukutumainia mbele ya wana wa watu.
vue du monde. Verset 21, tu les protèges à l'abri de ta face
Mstari wa 20. Utawafunika kwa macho ya uso wako kwa fitina za watu,
les coups malveillants des hommes et tu les protèges dans tente contre les qui les attaquent.
utawaficha kibandani kwa magomvi ya ndimi.
Verset 22, loué
Mstari wa 21. Bwana asifiwe kwa sababu amenifanyia rehema yake ya ajabu
m'a montré la grâce dans une forteresse.
wa mji wenye boma.
Verset 23, moi dans mon désespoir, je pensais rejeté loin de tes yeux.
Mstari wa 22. Nami nilisema kwa haraka, nimekatika mbele ya macho yako.
Ma grande
Hata hivi ulisikia sauti ya kilio changu
Verset 24,
wakati nilipolalamika mbele yako.
c'est pieux.
Mstari wa 24.
Le Seigneur fidèle,
Pendeni Bwana ninyi watakatifu wake wote. Bwana anachunga waaminifu na analipa kwa malipo tele wenye kutenda kwa majivuno.
à celui dans l'orgueil et que votre soit ferme.
Mstari wa 25. Muwe hodari, moyo wenu upate nguvu, ninyi wote mnaongojea Bwana.
Espérez. On attend jusqu'ici cette précieuse parole de Dieu.
Mpaka hapa ili neno takatifu na la damani la Mungu.
Pour une prière.
Tusimame kwa ajili ya ombi la sisi sote pamoja.
Dieu fidèle, nous te remercions à nouveau
Mungu mwaminifu, tunakushukuru tena
de tout notre cœur pour cette heure, ce moment où nous avons pu nous réunir pour louer ton nom, pour t'apporter l'honneur et la louange.
kwa moyo wetu wote kwa ajili ya saa hii na kwa wakati huu ambao tunaweza tena kusanyika kwa ajili ya kusifu jina lako takatifu na kuletea heshima na sifa.
Seigneur, tu as fait de grandes choses.
Bwana, ulifanya mambo makubwa ndani yetu.
Nous avons confiance en toi et nous nous appuyons dans toutes les circonstances de la vie, qu'elle soit, Seigneur,
Tunakutumainia na tunakutegemea wewe katika majira yote ya maisha, iwe kitu chochote, lakini tunanyosha macho yetu kwako, o Mungu, kwa maana wewe ulikuwa kimbilio letu, ulikuwa msaada wetu, ulikuwa msaada wetu tangu mwanzo.
toi, mon Dieu, a été notre fidèle, tu as été aide. Dès le commencement, Seigneur, tu nous protèges des projets malveillants de l'homme
Bwana, unatulinda kutoka mipango mibaya ya mwanadamu
sous l'abri de ta face.
chini ya uso wako.
Remercions, nous t'adorons en
Bwana, tunakushukuru na tunakuabudu katika saa hii ya jioni na tunasifu neema yako.
et louons ta grâce. Nous te ta présence. Continue à nous parler, Seigneur, Seigneur, parole
Tunakuomba tena uwepo wako uonekane pamoja nasi tena jioni hii, tena uweze kutuzungumzia Bwana, utuzungumzie kupitia neno lako takatifu na la damani, ili tuweze kusimama imara tukishikamana na neno, o Bwana, na ili tuweze kusema ndiyo na amina.
sainte, afin que nous tenions parole au Seigneur et que nous disions oui et amen.
Bwana, tusaidie, nisaidie, tusaidie sisi sote.
Aide-nous, aide-moi, aide-nous tous. Ma vie au milieu de nous, tout ce qui nous agréable.
Toa ndani ya maisha yangu, toa katika maisha yetu sisi sote Bwana yote ambayo haikupendezi.
Seigneur, nous t'adorons et nous glorifions ton nom merveilleux.
Bwana, tunakuabudu na tunasifu jina lako la ajabu.
Encore ta grâce à mon pour parole.
Tupatie neema, patia ndugu yetu neema wakati anapoleta neno lako.
Et bénis-nous tous qui écoutons.
Bwana, utubariki sisi sote ambao tunaosikia.
Accorde-nous ta grâce, Seigneur.
Tupatie neema yako Bwana, uwe pamoja nasi, tunayakuomba katika jina la Yesu.
Nous te demandons au nom de Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nous nous asseyons.
Tunakaa.
Remerciez soit le Seigneur pour le privilège que nous avons d'être ici.
Bwana ashukuriwe kwa heri ambayo tunayo ya kuweza kuwa hapa.
Nous avons déjà été bénis par les chants, les cantiques que nous avons
Tumekwisha kubarikiwa na nyimbo kupitia manyimbo ambazo tuliweza kuimba sote pamoja,
et aussi parce que nous avons entendu, ma pensée m'est venue quand il a été dit que le soleil
na pia kwa yale ambayo tumekwisha kusikia. Wazo ilinijia wakati iliposemeka ya kwamba jua
perdrait
itapoteza mwanga wake,
son éclat pour reprendre mes termes, mais à ce moment,
kwa kuweza kurudilia matamshi yangu, lakini katika wakati huo, katika muda huo, jua ya haki
le soleil de la justice lèvera avec le salut et la guérison sous ses ailes
itaamka ikiwa na wokovu na uponyaji chini yake kwa ajili ya wale wote ambao waliomtumainia.
qui lui fait confiance. Ce sont des
Hayo ni mambo ya kulinganisha ya kimaajabu ambayo inayofurahisha moyo wakati tunapokumbuka neno la Mungu.
J'ai très à cœur que Dieu
Ninayo
soit rétabli dans ses droits.
kwa moyo ya kwamba Bwana aweze kurudishwa katika haki yake, ili kila neno lake lote liweze kushuhudiwa kama vile kweli.
Vous savez que
Mnajua ya kwamba tuliweza kusikia mambo mengi,
nous avons entendu de
tulisikia mahubiri ya nguvu,
et notre cœur aspire à
na moyo wetu unatarajia au unatumainia kuweza kufanya mazoezi hayo pamoja na Mungu.
l'expérience de ces écrit ici
Tuliweza kuandika hapa juu Waebrania 13 mstari wa 8 ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na ni yule yule milele na milele.
Jésus-Christ éternel. Nous devons nous imaginer ce qu'il ferait.
Tunaweza kuwazia kitu gani ataweza kufanya, kama tunaweza kuwazia kitu gani anaweza kufanya kama anaweza kuingia katika chumba hiki,
Cette salle le voir et nous prosterner devant lui
na kama tunaweza kumwona na kuweza kusujudu mbele yake, ili tuweze kumwambia
pour lui dire ce qui touche.
yale ambayo inayogusa moyo wetu.
Nous n'aurions certainement pas sans souhait,
Hatuwezi kuwa pale bila mahitaji, lakini tutakuwa pale na hitaji moja ambayo inayotushika sana sana kwenye moyo.
préoccupation. Nous le lui dirions.
Tunaweza kumwambia hitaji hiyo,
Et je suis sûr qu'il ne
nami ninakubalishwa ya kwamba hawezi kuacha au kutupa hata mtu mmoja ambaye inayekuja kwake.
Il ne l'a pas fait,
Hakufanya hivyo kwa wakati wa mbele na hawezi kufanya hivyo hata kamwe leo, kwa maana anabaki yule yule.
car il reste. Or, il n'est pas sur terre
Ijapokuwa haiko hapa duniani kwa namna ya kuonekana, kwa kiwango ambayo tunaweza kusema ya kwamba yuko hapa
de sorte que l'on puisse ou alors qu'il est là-bas, et pourtant il est présent comme il l'a promis
au yuko kule, na ijapokuwa yuko hapa kama vile alivyoahidi, ili aweze kushuhudia neno lake na kubariki taifa lake.
pour confirmer et bénir Nous ne pouvons pas passer à côté de la
Hatuwezi kupita pembeni ya huzuni ambayo watu wanayokuwa nayo.
les individus. Devenir notre
Hiyo huzuni inapaswa kuwa huzuni yetu binafsi, huzuni yao inapaswa kuwa huzuni yetu binafsi. Na wakati hiyo inapofanyika, ndipo sasa tunaweza kuleta sisi sote pamoja mbele ya uso wa Mungu, tukiamini ya kwamba atatusaidia.
croyant Et je vais peut-être lire deux
Nataka kuweza kusoma andiko mbili au tatu za Biblia, na kama vile nilivyosema, sitaweza kuhubiri jioni hii.
et comme nous allons simplement
Tutaweza tu kuchunguza neno la Mungu na kuweza kuacha Bwana aweze kuzungumza kupitia neno lake.
et laisser le Seigneur Dans le psaume
Ndani ya Zaburi 31 tuliweza kuisoma. Ningetaka tu niweze kusoma tena
le verset
mstari wake wa 23
23 encore une fois.
tena ingine mara moja.
Mais dans mon désespoir, je pensais être
Mstari wa 22 Kiswahili, nami nilisema kwa haraka, nimekatika mbele ya macho yako.
jeté, rejeté loin de
Zaburi 31 mstari wa 22, 22.
ma grande supplication.
Nami nilisema kwa haraka, nimekatika mbele ya macho yako. Hata hivi ulinisikia, ulisikia sauti yangu,
Il y a des situations
ulisikia sauti ya kilio changu wakati nilipolalamika mbele yako.
à Dieu
Na kuna hali ambayo tunapaswa kulilia Mungu ili aweze kutusikia na aweze kutusaidia na aweze kusaidia.
Nous avons en effet la promesse
Tuna ahadi inayofuata ya kwamba inayosema ya kwamba yule anayekiri jina la Bwana ataokolewa
qui invoque ou sera bienheureux.
au atakuwa na heri.
Nous savons que
Na tunajua ya kwamba Ayubu alikuwa mtu ambaye
était l'homme tous ceux qui ont parcouru cette terre
Aliyekuwa katikati ya wale walioishi hapa duniani, aliyeweza kujaribiwa kwa namna iliyo ngumu sana, aliyejaribiwa sana kuliko wengine. Niliweza
Un extrait de Job 30,
kuweza kusoma kwa wakati iliyofuata maneno ya Ayubu sura 30.
30,
Nitaka kusoma tena hapa Ayubu 30 kwanza kwa mstari wa 16.
Job 30,
Ayubu 30 mstari wa 16.
Maintenant donc mon cœur se vide.
Mstari wa 16. Na sasa nafsi yangu imemwangika ndani yangu,
Les jours de misère me
siku za mateso zimenishika.
verset 17.
Mstari wa 17. Wakati wa usiku mifupa yangu
Les détache de moi.
imetobolewa ndani yangu.
Est-ce bien cela?
Ni vile kweli?
Verset 17.
Mstari wa 17.
Et les douleurs qui me rongent
Mwendeleo. Sehemu ya pili. Na maumivu ambayo yananishika hayapumziki.
Peut-être d'abord,
Akose mpaka hapa
nous remarquons dans quelle détresse
tunatambua katika huzuni gani ya ndani ambayo mtu alikuwa ndani,
Et tout homme qui veut vraiment
na kila mtu ambaye anayetaka
subsister devant Dieu
kusimama mbele ya Mungu
reconnaîtra personnellement
atatambua yeye mwenyewe hiyo huzuni ya kilindi,
et viendra
na hapo sasa ataweza kuja kwa Mungu ili Mungu aweze kumsaidia.
Nous allons le voir dans
Tutaweza kuisoma kwa muda mfupi au kuiona katika muda unaofuata. Watu
qui traverse des
ambao wanaopita katika majaribu za ngumu sana, iwe jaribu zozote,
qu'elles soient, souhaitent parfois s'évader,
mara nyingi wanatamani kuweza kukimbia na hawatosheki na wao wenyewe au kwa majira ambayo inayowakuta.
satisfaites Mais la solution,
Lakini jibu, ukombozi na uponyaji, okovu na okovu
viennent de Dieu.
vinatoka kwa Mungu peke yake.
Et si nous crions vers lui,
Na kama tunaweza kumulilia katika huzuni yetu au tabu yetu, naye atajibu, naye aliahidi hivyo.
promis, Et il n'est pas difficile pour de telles personnes
Na si vigumu kwa watu kama hao kuweza kuelewa yale ambayo Ayubu anayosema hapo mstari wa 17 ya kwamba usiku,
dans mes os,
mstari wa 17, wakati wa usiku mifupa yangu imetobolewa ndani yangu,
pas dormir.
Hawezi hata kusinzia au kulala kwa yale ambayo inayomgusa, kwa sababu ya yale inayomgusa,
Et il se décourage,
na anakata tumaini, wanakata tumaini, kwa maana maumivu inayowakula inawashika sana.
douleur qui les ronge Mais alors, pour nous
Lakini sasa kwetu sisi
qui voulons faire confiance,
ambao tunaotaka tuweze kumtumainia Mungu,
il y a une issue
kuna jibu,
que les non-croyants n'ont pas.
kuna dawa au jibu ambayo wasioamini hawana, ambao wanao katika au kata moyo katika kurejea kwao,
Alors pour le croyant,
katika kurejea kwao.
vienne le jour
Na haiko hivyo hivyo kwa ajili ya mwamini, lakini kuna kuja siku ambayo nasaha ambayo uvuvio wa imani, hiyo imani ambayo haitoki katika mawazo, lakini inayotoka katika mahubiri,
de la réflexion allume quelque chose
inawasha kitu fulani ndani ya moyo wetu
comme une étincelle
kama vile mwanga,
que nous puissions alors invoquer
na hapo sasa tunaweza kuita jina la Bwana katika hiyo imani iliyovuviwa na Mungu.
inspirée par Au verset 20, il est écrit,
Kwenye mstari wa 20 naandika,
si je crie vers toi, tu ne me réponds pas. Si je me
ninalia kwako nawe haunijibu,
tu ne prends pas garde à moi.
ninasimama nawe unanitazama.
N'avons-nous pas parfois cette impression en tant
Nasi hatukwake na hii maoni hii sisi kama vile waamini?
là les pensées qui
Hayo siyo mawazo ambayo inayotushika,
me vois-tu au moins
ukisema ya kwamba kweli Bwana unaniona, Kweli unanishughulikia?
T'occupes de moi? Ma souffrance te concerne.
Mateso yangu au maumivu yangu kweli inakuhusu kweli?
Détresse trouve.
Taabu au huzuni nayo ndani iliyo ndani yake kweli unayaona?
On a déjà
Kweli umekwisha kuhusika nayo, o Mungu?
Ne sont-ce pas parfois de telles pensées qui s'emparent?
Hayo akose sio mawazo ambayo inayotushika.
Mais écoutez maintenant ce qui est dit au verset 24.
Lakini sikia sasa yale ambayo inayosemeka tena kwenye mstari wa 24.
N'est-ce pas en se noyant qu'on tend la main?
Hakika mtu atanyosha mkono wake katika fungu la uharibifu,
On lance un appel.
hata katika uharibifu wake mtu hata lilia kusaidia kwa sababu ya mateso haya.
Cela ne qui se noie
Mtu ambaye anayezama katika maji ataweza kunyosha mkono wake kwa nguvu zake za mwisho, kwa nguvu zake za mwisho.
dernier. Et nous savons
Na tunajua
par l'histoire de Pierre, mais que
habari ya Petro, habari ya Paulo ambayo inaweza kuwa kama vile habari yako na yangu pia, ya kwamba Bwana yeye ni karibu kwa wale ambao walioangalia hiyo mazoruba na upepo kubwa, na ijapokuwa tena wako na zama sasa. Na hapo sasa bila Bwana Petro hangeliweza kuonekana tena, angekuwa amezama katika maji.
n'aurait effectivement, il aurait sombré.
Lakini alikuwa na imani, akaweka tena uaminifu wake ndani ya Bwana na aliweza sasa kumsaidia, na hiyo ilikuwa imetosha.
Il avait une placé sa confiance Il n'y avait pas de retour en arrière.
Na hakuwa tena kurudi nyuma, hakuwa tena hata namna tena ya kuzama, lakini
Un naufrage, pas de noyade. Et il dit
kulikuwa kuzama, lakini alikuwa kupotea katika maji.
au moment de la noyade, tend la main, verset 24, et au moment de l'engloutissement, qu'on lance un appel.
Nasema kwamba mstari wa 24, hakika mtu hakika mtu hatanyosha mkono wake katika fungu la uharibifu, hata katika uharibifu wake mtu hata lilia kusaidia kwa sababu ya maneno haya.
5, 30, verset 25. Celui qui séjour difficile,
Mstari wa 25, sikulia kwa ajili yake aliyekuwa katika taabu, katika taabu.
et mon cœur n'a-t-il pas été affligé pour
Sikulia kwa ajili yake aliyekuwa katika taabu.
le pauvre, verset 26, où attendu le bonheur, mais le malheur est venu.
Nafsi yangu haikuhuzunishwa kwa ajili ya wenye hitaji. Mstari wa 26, wakati nilipotazamia wema, halafu mabaya yamekuja.
Et j'ai attendu la lumière, les ténèbres sont venues. Verset 26.
Wakati nilipongoja nuru, giza lilikuja. Mstari wa 27, matumbo yangu
Des jours de souffrance, failli. Verset 28.
yanatokota wala hayapumziki.
Dans la sans sommeil,
Siku za mateso zimekuja juu yangu.
pleine, et je crie.
Mstari wa 28, ninakwenda nikiomboleza pasipo jua,
C'est ce qui est arrivé à
ninasimama katika makutano na kulia kupata kusaidia.
en Dieu. Un homme
Hiyo ndio ilikuweza kukutana na mtu wa Mungu, mtu ambaye Mungu aliyekuwa ametetea au kuweza kushuhudia kwa mwanzo wa sura hii, au kusema katika mwanzo wa maisha ya Ayubu, ambayo hakuna mtu hapa duniani aliye mtawa, anayeogopa Mungu, aliye mwenye haki, anayeogopa mabaya kama vile Ayubu, kama vile Ayubu.
a rendu témoignage, je veux dire au début de l'histoire, homme sur Dieu,
Hakuna mwingine kama vile Ayubu.
et pourtant, une telle détresse intérieure, il attendait la lumière, les ténèbres sont venues.
Na ijapokuwa huzuni kama hii ya ndani, alikuwa akingoja nuru, giza zikakuja.
Il attendait le bien, le mal est venu.
Alingoja mema, mabaya ikamkujia.
Le salut,
Alingoja wokovu, wole ikakuja.
tout semblait
Yote ilikuwa
être sans dessus.
ikionekana kama yote ilikuwa ikionekana katika hali ya juu na ya chini.
Cette capacité,
Matendo iliweza kushinda hata uwezo wake au nguvu zake.
pourrait
Yote ambayo ilikuwa ikimzunguka ilikuwa ikionekana kama vile inazama.
sembler sombrer. Puis il dit au verset 27,
Na kisha inasema kwa mstari wa 27
ce sont
ya kwamba matumbo yangu yanatoboka wala hayapumziki.
des jours de souffrance m'ont.
Siku za mateso zimekuja juu yangu.
Certains d'entre nous, l'un de cette manière et l'autre, un peu différemment.
Watu fulani katikati yetu, na akose mmoja kwa namna hii na mwingine wakose kwa namna tofauti, lakini kwa mwisho
Mais au fond, c'est notre état
hiyo ndiyo hali yetu sisi sote.
tous. L'un A une détresse spirituelle, l'autre une détresse physique.
Mmoja ana huzuni ya kiroho na mwingine ana huzuni au tabu ya mwili.
L'autre manque
Mmoja anakosa hapa, mwingine anakosa huku.
d'une manière ou d'une autre, nous souffrirons tous
Kwa namna moja ama hali nyingine, sisi sote tunaugua tukingoja ili nguvu ya Mungu iweze kuonekana.
tant que la puissance de Dieu se manifeste. Verset 28, je marche dans la détresse sans soleil.
Mstari 28, ninakwenda nikiomboleza pasipo jua, pasipo jua.
Sans soleil. On peut chanter
Unaweza kuimba
Sonnenschein der Gnade strahlet, le rayon de soleil, le rayon de soleil de grâce brille.
ya kwamba mwanga wa jua ya neema inang'aa, na hapo sasa tunaweza kuimba, lakini unaweza kuimba hivyo, lakini huzuni inakuwa katika moyo.
Le chanter, mais la
Lakini Mungu anataka bila mashaka aweze kutuonyesha kwamba yeye iko na uwezo wa kuweza kuweka mwisho juu ya hali hiyo,
nous montrer Cela ne peut pas être un état permanent.
na hiyo haipaswi kuwa hali ya muda mrefu, kwa maana
Aucun homme qui fait l'expérience de Dieu
hakuna mtu aliyeweza kufanya mazoezi, hakuna mtu aliyeweza kuishi Mungu na aliyeweza kuishi aweze kujua kwamba Mungu iko na uwezo ya kufanya yote, ya kwamba aweze na uwezo ya kuweza kuokoa na kusaidia, kuweza kugeuza mambo yote, ambaye anayeweza kuvumilia.
sait qu'il est capable de tout faire, d'aider et de ne le supporter. Une telle personne ne peut pas
Mtu kama huyo hawezi kuvumilia
se résigner à être dans une telle situation.
kwa hali yote, kuweza kuvumilia, kuweza kubakia katika au kuweza kushinda kuvumilia katika hali hiyo.
Nous savons que Dieu est capable de secourir,
Tunajua kwamba Mungu iko na uwezo kuokoa, iko na uwezo wa kuokoa, kuweza kusaidia, kuweza kuponya, kuweza kusaidia na kufungua.
de secourir, de délivrer, capable de faire ces choses, mais qui les nous a déjà à notre disposition et qu'il ne plaît qu'à nous
Lakini sio kwamba tu iko na uwezo wa kuweza kuifanya mambo hayo yote, lakini amekwisha kuiweka kwa upande wetu, na kwamba inaomba sasa sisi tuweze kuja kwake ndani ya imani na kuweza kupokea neno lake
de venir à lui dans la foi et de recevoir sa parole, de toucher sa main secourable et de nous laisser extraire
na kugusa mkono wake unaosaidia, na aweze kututosha
de cette situation.
katika hali hiyo.
Je veux dire que ce soir, Dieu nous montrer cela de manière très exceptionnelle, que nous ne pensons pas seulement à des hommes dans ce cas à Job ou déjà mentionné à d'autres exemples, mais que nous pourrions saisir dans la
Nataka sema ya kwamba jioni hii Mungu anataka atuonyeshe hiyo kwa namna ya kipekee, ili tusiweze tu kuwazia watu katika hali hiyo kuhusu Ayubu au kama vile tunaweza kusema kuhusu Petro au watu wengine kama vile mifano, lakini tuweze kushika katika imani ya kwamba Mungu anataka leo aweze kushuhudia nguvu,
que Dieu veut aujourd'hui proclamer sa parole et révéler sa puissance
aweze kufunua neno lake na kufunua nguvu zake kwako na mimi, ndiyo ndani yetu sisi sote.
et en moi, oui, en nous. Si ici, l'homme de Dieu clamé, verset 28, en je marche sans soleil,
Kama hapa mtu wa Mungu aliweza kusema kwa sauti kubwa, mstari wa 28, katika kilio asema, ninakwenda nikiomboleza pasipo jua,
je me lève en pleine assemblée,
ninasimama katika makutano na kulia,
dans l'assemblée rassemblée, et je crie. C'est tout de même quelque chose qui l'a saisi intérieurement, qui ne pouvait supporter.
ninasimama katika makutano na kulia kupata kusaidia. Lakini hiyo ni kitu ambacho kiliweza kumshika kwa ndani na kwa kiwango hangeweza tena kuivumilia.
Et je crois que nous avons le droit de prendre
Na ninaamini ya kwamba tuna haki ya kuweza kushika hii andiko ya Biblia kwa makini sana.
ce passage biblique très au sérieux. Chez lui, il a pu se disputer avec Dieu et avec les amis qui lui rendaient visite,
Kwake mwenyewe aliweza kubishana na Mungu na warafiki zake waliokuwa wakimzungumzia na kumtembelea.
être dans la tourmente, une question sortie, une réponse et ainsi de suite.
Alikuwa katika huzuni na mateso, swali ilikuwa ikipata jibu yake na kadhalika na kadhalika.
Mais il fait savoir ce qu'il a
Lakini hapa anataka tuonyeshe yale aliyofanya katika makutano au katika kusanyiko, ya kwamba katika kusanyiko alililia Mungu, na hapo hakukukua kwenda na kurudi, lakini aliweza kuita jina la Bwana,
dans l'assemblée, il a crié Dieu. Là, il n'y a plus eu de va-et-vient, mais il a invoqué le nom du Seigneur. Et c'est là que l'aide est venue.
na ni hapo ndipo msaada ulikuja.
C'est ce que nous voulons souligner.
Na ni hiyo ndio tunataka tuweze kuonyesha jioni hii, tuweze kuonyesha jioni hii.
Verset 28, dans la tristesse, je marche sans soleil.
Mstari wa 28, ninakwenda na kuomboleza pasipojua, ninasimama katika makutano na kulia kupata kusaidia.
Dans l'assemblée et je crie. Nous avons
Nasi tuna hiyo haki, kila mmoja wetu,
chacun de nous, que même si nous sommes chez nous, découragés,
ya kwamba Kama kwetu tunaweza kuwa tumekata tumaini, na pia hata zaidi ya hiyo
Cela, que nous comprenions que nous nous réunissons, Dieu nous parle par sa parole
tunataka tuweze kuelewa ya kwamba wakati tunapokusanyika Mungu anatuzungumzia kupitia neno lake
et fait tomber la foi dans notre cœur, de sorte que nous
na anashusha imani ndani ya mioyo yetu kwa kiwango ambayo tunajengwa mbele ya uso wa Mungu,
édifiés dans la présence de Dieu et que le Seigneur peut nous exaucer, oui, il peut nous aider, il peut bénir, guérir et délivrer.
na kwamba Bwana anaweza kutujibu, ndiyo anaweza kutusaidia na anaweza kutubariki na kuponya na kufungua.
Dans un instant, je vais lire un autre passage de l'évangile de Matthieu.
Katika hali hiyo, au kwa muda mfupi tunaweza kusoma andiko ingine ya Injili ya Mathayo, lakini mbele niweze kufanya hivyo, ningelitaka niweze kusoma andiko moja ya mahubiri ya ndugu Branham
Mais avant de le faire, je voudrais lire un seul passage de la prédication de frère Branham, à la page 10 sur le de l'ordre de l'Église.
kwenye ukarasa wa 10 ya kitabu au mahubiri inayoitwa Utaratibu wa Kanisa.
On peut lire ici,
Unaweza kusoma hapa nukuu:
citation. Supposons cependant que quelqu'un vienne dire,
wazia kama mtu fulani anaweza kuja na kusema,
dise,
kama mtu fulani anaweza kuja na kusema ya kwamba siwezi kuvuka.
percé. Quelle en est la raison?
Sasa sababu ni gani?
Alors Dieu doit pénétrer dans la vie de cette personne par le parler en langue, une interprétation par la prophétie
Na hapo sasa Mungu anaweza kupenya ndani ya maisha ya mtu huyo kupitia kuzungumza kwa lugha, kupitia
ou d'une autre manière
tafsiri, kupitia unabii, kupitia namna nyingine, kwa namna ambayo anaweza kufanya na kuweza kumwambia
fait le lui dire et le lui dire.
na kumwambia
C'est un service qui n'appartient pas
na kumwambia kwamba hii ni makusanyiko au ni ibada ambayo isiyo ya mchungaji.
du service divin.
Ikimwambia kwamba hizi ni makarama, hizi makarama ni sehemu ya makusanyiko ya kiungu, lakini hazipaswi kuwa hapa katika hali hii zikitumika katika kusanyiko hili.
Et donc, font partie du service divin, mais il ne doit ici, dans ce contexte, j'ai lu cela avec l'intention
Nisoma hivi kwa nia, nikiwa na nia ya kuweza kugawa hii usimamizi kwa wamoja na wengine.
de partager un peu la responsabilité des uns des autres. Il se peut que nous pensions que c'est lui qui va faire tout cela.
Inawezekana ya kwamba mhubiri, inawezekana ya kwamba mnaweza kuwaza ya kwamba ni mhubiri ndiye ataweza kufanya hiyo yote, lakini mhubiri ana kazi yake, ni kusema ni kuhubiri neno la Mungu kwa namna ambayo wale wanaosikia wanaweza kushika mkono wa Mungu ndani ya imani.
Croire que la parole de Dieu de manière à ce que les autres puissent saisir la main de Dieu dans la foi. Mais s'ils ne parviennent pas
Lakini
à lui,
kama hawawezi kuweza kufikia hiyo, kama iliweza kusoma, Mungu aliweka ndani ya kusanyiko makarama ambazo zinaweza kutumikishwa ili mtu anayehusika aweze kupokea msaada
a aussi placé, déposé dans l'assemblée des dons qui doivent utiliser pour que la personne concernée reçoive l'aide de Dieu.
wa Mungu.
Et je remarque pour la première fois qu'il n'est pas écrit à la fin que cela lui sera prophétisé, mais que cela lui sera dit.
Na natambua kwa mara ya kwanza ya kwamba hayandikwe kwa mwisho ya kwamba itatabiriwa kwake, lakini hiyo
Il y a deux possibilités.
itaambiwa kwake, ataambiwa wa mambo hayo. Na hapo kuna uwezo mbili,
Si ce n'est pas quelque chose de personnel, mais quelque chose
kama si kitu cha mtu binafsi, lakini kama ni kitu ambacho kilicho ndani nguvu, kinachoweka nguvu imani na ambacho kinaweza kusemeka waziwazi.
qui fortifie la foi et qui ouvertement, alors il y a la possibilité, frère Branham très souvent, qu'il puisse dire aux gens
Na hapo sasa kuna uwezo kama vile ndugu Branham alivyokuwa akiyafanya kila mara, ni kwamba aweze kuambia watu wao ni wanani na mahali gani wanapotoka na yale ambayo Mungu aliyofanya ndani ya maisha yao.
qui ils sont, d'où ils viennent et ce que Dieu a fait dans leur il n'a exposé personne,
Na hakuonyesha hata mtu mmoja, hakusumbua hata mtu mmoja, hakuzihaki hata mtu mmoja, lakini aliweza kusaidia watu ili waweze kwenda, lakini
embarrassé personne, mais a aidé les gens à partir, mais à aider les gens à recevoir le secours de Dieu.
aliweza kusaidia watu waende, waweze kusaidia pia watu waweze kupokea msaada wa Mungu.
Il y a quelque chose qui et entier ne le laisse pas et qu'il ne veut donc pas pénétrer, il y a possibilité de venir, mais que cette révélation soit alors juste à la personne concernée, à qui Dieu veut
Kama kuna kitu fulani ambacho kinachoshika mtu na mtu kwa kiwango hakiwezi kumwacha na ambacho hakiwezi kumruhusu kuweza kupenya ndani yake, na hapo kunaweza kuwa uwezo hii Mungu aweze kumfunulia, lakini hiyo ufunuo iweze kuambia kwa mtu anayehusika, ambaye Mungu anayetaka kuweza kufaidisha, na ambayo hiyo msaada iliyotayarishwa kwa mtu huyo na si kwa mtu mwingine.
qui elle est destinée. Avons-nous compris? Et à personne d'autre.
Mumeelewa hiyo? Na hakuna mtu mwingine anayehusika na kitu ambacho Mungu aliyotayarisha.
Que quelque chose de personnel
Si ya lazima ya kwamba kitu fulani kilicho cha mtu binafsi kiweze kuambiwa kwa watu wote.
à tout le monde. Tous ne sont pas visés, tous ne sont pas concernés.
Wote pale hawahusike, wote hawahusike na hiyo.
Mais là où les personnes concernées souhaitent que Dieu leur dise quelque chose, peuvent être contactés et Dieu les aidera.
Lakini mahali ambapo watu wanaohusika ambao wanaohitaji ili Mungu aweze kuambia kitu fulani, wanaweza kukutaniwa au kusaidiwa au kusika, na Mungu ataweza kusaidia, aweza kuwasaidia.
Nous arrivons à la question la plus sérieuse. Parmi
Hapo tunafikia kwa swali iliyo ya makini sana.
qui ont été baptisés du Saint-Esprit,
Katikati ya wale wote ambao waliobatizwa na Roho Mtakatifu,
lesquels ont réfléchi au fait
wale ambao waliowazia ya kwamba
que aussi doivent se mettre à la disposition de Dieu pour le bien des autres, cause des autres.
nao pia wanapaswa kujiweka kwa upande wa Mungu kwa ajili ya wema wa wengine, ama kwa ajili ya faida ya wengine, kwa ajili ya faida ya wengine.
Dieu ne fait jamais de dons et de bénédictions pour que nous nous sentions les,
Mungu hajawahi kutoa karama na baraka ili tuweze kujisikia kwamba sisi tunatosheka,
mais toujours pour l'édification du corps de l'Église et pour que tout soit béni, comme Paul l'écrit aux Corinthiens, à chacun est donné la révélation de l'Esprit pour le bien commun.
lakini anatoa hiyo karama au baraka kwa ajili ya kujenga mwili wa kanisa, na ili wote waweze kubarikiwa, kama vile Paulo anavyoandika kwa Wakorintho, kwa kila mmoja alipewa ufunuo wa Roho kwa ajili ya wema ya wote, au kwa ajili ya ujumla wote.
1 Corinthiens 12, verset 7. Ici, il nous est clairement dit, supposons cependant que quelqu'un vienne et dise qu'il ne peut pas
Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 7. Hapa tunaambiwa ya kwamba wazia ya kwamba mtu fulani anaweza kuja na kusema siwezi kupenya au kuingia.
pénétrer, quelle en est la raison?
Sasa sababu gani? Sababu ni gani?
Si quelqu'un dit cela, ce qu'il dit dans le désespoir, c'est bien ce qu'il dit dans le désespoir de quelqu'un qui ne peut pas
Na sasa kama mtu fulani anaweza kusema hiyo, anaweza kusema hiyo ni vema, ni vema yale anayosema katika kukata tumaini ndani ya moyo wake, na ya kwamba siwezi kuvuka au kuweza kuvuka mambo haya.
Que nous disons simplement, je suis désolé, nous regrettons cette situation.
Hasa kitu gani kinapita sasa? Iwe naweza kusema kwamba nahuzunika, kwamba tunahuzunishwa na hali hii, au
Ou que nous haussions les épaules et pensions, bon, nous sommes tous aussi désemparés les uns des autres.
kisha tuna kama mtu anaweza kusema hivyo, na hapo sasa wewe unapandisha mabega unasema tunahuzunishwa na wengine na wengine na wengine, lakini mambo hayo haipaswi kudumu hivyo, hayo hayapaswi kubaki hivyo.
Cela ne peut pas durer ainsi. Cela ne peut pas rester ainsi. Avec l'aide de Dieu, cela peut changer.
Kwa msaada wa Mungu mambo hayo yanapaswa kubadilika,
Chacun a son service.
kila mtu kwa kazi yake, lakini kazi inakuwaka siku zote kwa ajili ya wengine.
Mais le service est toujours pour les autres. Un homme ne peut pas s'aider lui-même.
Mtu hawezi kujisaidia yeye mwenyewe.
Il n'y a pas de croyant qui puisse s'aider lui-même.
Hakuna mwamini ambaye anayeweza kujisaidia yeye mwenyewe.
L'aide vient toujours de Dieu et elle vient assez souvent l'intermédiaire de frères et de sœurs qui peuvent être utilisés par Dieu de telle ou telle manière par des dons de l'Esprit et par l'action de l'Esprit pour pouvoir se servir les uns les autres.
Msaada unatoka siku zote kwa Mungu, na inakuja mara nyingi kupitia wandugu na wadada ambao wanaoweza kutumikishwa na Mungu kwa hali fulani au hali nyingine, kupitia makarama za Roho na kupitia kitendo cha Roho, ili waweze kutumikiana wao kwa wao.
Cela m'est apparu sous un jour nouveau et m'a touché.
Hiyo iliweza kuonekana kwangu kama vile ni siku mpya na ikanigusa kwenye moyo.
Comme je l'ai dit plus haut, nous avons reçu un si grand nombre de prédications, les plus puissantes et d'enseignements les plus profonds.
Na kama nilivyosema, tuliweza kupokea hesabu nyingi za mahubiri zilizo za nguvu sana na za mafundisho na mafundisho zilizo za kilindi sana.
Et il semble que nous puissions prononcer avec Job les mêmes paroles et dire ce qu'il a dit autrefois.
Na inawezekana ya kwamba tunaweza kutamka pamoja na Ayubu maneno hayo mamoja na kusema yale aliyosema kwa mwanzo
Autrefois.
hapo mbele.
La question qui surgit alors est
Swali inayokuja sasa ni hii:
à quoi cela tient-il?
hayo ina faida gani?
Ce ne peut pas être à cause de Dieu, c'est impossible. À non plus, car lui et sa parole vont ensemble et sont la même chose.
Haiwezi kuwa kwa sababu ya Mungu, haiwezekane, na kwa neno lake pia, kwa maana yeye na neno lake vinatembea pamoja, na yeye na neno lake ni kitu moja.
Est-ce dû à la prédication? Je ne sais pas.
Hiyo inalingana na mahubiri, sijui.
Je ne veux pas ou je ne veux pas me laver les mains ou les mains de mes frères qui sont avec la parole.
Sitaki kunawa mikono au kunawa mikono ya wandugu ambao wanaotumika pamoja na neno, na hatutaki tuweze kunawa mikono ndani ya kujiweza kupatia haki, lakini tunaweza kusema ya kwamba Mungu alitumikisha siku zote mahubiri ili
Nous ne voulons pas nous laver les mains dans l'innocence, mais je crois que nous pouvons dire que Dieu a toujours utilisé la prédication susciter la confiance en lui et en sa parole.
aweze kuamsha uaminifu ndani yetu na ndani yake, aweze kuamsha uaminifu ndani yetu kupitia yeye na neno lake, na bila hata kuweza kuacha kutokuamini.
Et pourtant, nous essayons d'être honnêtes. Et sa place à l'intégrité, Dieu dans sa ne peut tout de même pas témoigner comme nous aimerions le voir.
Lakini tunajua kwamba Mungu katika nguvu zake na hawezi kushuhudia, Mungu hawezi kushuhudia kama vile sisi tunavyotaka, na hiyo inatuhuzunisha sana nyingi.
Et cela nous de savoir Dieu, lui, qui est le Tout-Puissant, ne peut se manifester dans sa toute puissance.
Hiyo inatuhuzunisha tukijua ya kwamba Mungu aliyemuweza yote hawezi kujionyesha kwa namna iliyo ya nguvu zake zote, tukijua ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule, ni yule yule, na ni hiyo ndio tunayoamini katika kilindi cha moyo yetu au katika nafsi yetu.
Que Jésus-Christ est le même au fond de notre âme et voir ensuite qu'il ne
Na kisha tunaweza kuona ya kwamba, na kisha tunaona ya kwamba hawezi kujionyesha kama vile alivyo,
se manifester en tant que tel. Savoir qu'il est le Sauveur,
tukijua ya kwamba yeye ni Mwokozi, na
malgré tout que des personnes ne sont pas
ijapokuwa hiyo yote, ijapokuwa yeye ni Mwokozi, lakini watu hawaokoe, watu hawaokolewe samani,
Savoir qu'il est celui qui
watu hawaokolewe.
et de voir que des personnes
Lakini tunajua ya kwamba yeye anaweza kufungua,
ne sont pas libérées,
na tunajua ya kwamba yeye anafungua, lakini tunaona ya kwamba watu hawafunguliwi.
délivrées. Savoir qu'il est celui qui
Tukijua ya kwamba ni yeye anayeponya, na kisha tunaona ya kwamba watu
et de voir constater que des ne sont pas guéris
hawapone
sous l'écoute de sa parole.
wakati wakiwa chini ya kusikia neno lake.
C'est un bilan que nous dressons dans la sincérité de notre cœur.
Hii
Mais nous ne nous
ni matokeo ambayo tunayoonyesha katika uaminifu wa mioyo yetu, lakini hatusimamie pale, lakini tunasema Bwana Mungu wetu, tunataka
Seigneur, notre Dieu, nous voulons dans la foi en ta parole porter et assumer ensemble la vérité, afin que tu puisses te manifester ainsi
katika imani ndani yako na ndani ya neno lako tuweze kupokea na kuweza kukua na hiyo usimamizi, ili uweze kujionyesha kama vile ulivyosema ndani
ta parole.
ya neno lako.
Job
Ayubu
a fait écrire ici, Dieu a fait écrire ce qu'il a dit, verset 20.
aliweza kuandika hapa, au Mungu aliweza kuandikisha yale aliyosema mstari wa 20
Si je crie vers toi, tu ne me réponds pas.
ya kwamba ninalia kwako nawe hunijibu, ninasimama
Je me présente devant toi, tu ne prends pas garde à moi.
nawe unanitazama.
Job 30, verset 20. Nous avons ici dans le sermon de Frère Branham une référence verset.
Ayubu 30 mstari wa 20. Tulisoma hapa katika mahubiri ya ndugu Branham ya kwamba kama mtu fulani hawezi kufika pale na kuweza kutambua na hajue kitu gani kinachosemeka au kinachohusika, na hiyo inakuwa katika ulimwengu hii kweli kweli, kwa kiwango watu
Cela est lui et cela existe des gens fouillent toute leur vie et
wanazunguka katika maisha yao yote na wanawazia
pour ne pas utiliser le mot ruminer ou remuer, mais trouver quelque chose.
kwa ajili ya kuweza kutumikia, hali ya kuacha kutumikisha neno, kuweza kurudilia au kuweza kuwazia na kuweza kupata kitu fulani, lakini hawapatia uaminifu ya kwamba watapata yote bila kupata hiyo sababu ya kweli.
Et je vous garantis qu'ils trouveront sauf une cause réelle. Ils vont écrire tout un registre et ils suffisamment.
Wataandika orodha kubwa na wako na nyingi sana, wanakaa na kisha wataandika orodha kubwa
Ils s'assoient et puis ils vont écrire tout un registre de tout ce qui leur vient
ya mambo yote inayowajia kwenye roho ambayo pia haikuweza, ambayo haikuwa hata ya kweli mbele ya Mungu.
qui n'a peut-être pas été juste devant Dieu. Encore une fois, je vous garantis
Lakini nawaambia kitu moja tena ingine mara moja, nawapatia uhakika
que dans toute la liste, ils ont trouvé
ya kwamba katika orodha yote, na kama
une chose.
waliweza kupata bila hata kitu moja,
Il n'y a pas dans les sens une chose que sur lequel le diable fait valoir ses droits.
na hakuna bila kuacha, hakuna kitu fulani ambacho shetani hana mamlaka yake juu ya mambo yanayosema.
C'est la détresse et c'est pour Dieu
Hiyo ndiyo shida, Na hiyo ndio huzuni, na ndio maana Mungu anataka kufunua na kusaidia kupitia Roho,
Révéler car
kwa maana alitangaza msaada na yale aliyoahidi yeye ataishika kweli kweli.
annoncé et ce qu'il a promis, la situation de nos frères et sœurs, qu'ils soient ici ou non ce soir, doit nous toucher
Hali ya wandugu na wadada wetu walio hapa au hapana jioni hii inapaswa kutugusa,
au cœur.
inapaswa kutugusa kwenye moyo,
Et nous devons ressentir les uns pour les autres
na tunapaswa kusikiana sisi kwa sisi, na tuweze kuingia sisi kwa sisi katika maombi.
et nous engager les uns sur les autres dans la prière. Ici, je pourrais me dire que
Na hapa ninaweza kujiambia ya kwamba nilifanya kazi yangu ninapotumikia wengine, na ijapokuwa napaswa kujiweka kwa upande wa Mungu kwa namna hiyo moja.
j'ai fait mon devoir en faisant service, même si je peux me mettre à la disposition de Dieu de la même manière. S'il ne me donne pas de réponse, par exemple, il peut quand même donner une réponse.
Kama hanijibu au kama hanipatii jibu, anaweza kosa kukupatia jibu kupitia mimi,
Car il se trouve que tout don n'est jamais destiné à un usage personnel.
kwa maana
Chaque
inaonekana waziwazi ya kwamba hakuna karama ambayo inaweza kuwa pale kwa ajili ya kujitumia yenyewe, na kila karama na kila kazi ambayo Mungu aliyoweka katika kanisa au katika kusanyiko inakuwa pale kwa ajili ya wengine.
établi dans l'assemblée est toujours destinée à En tant que membre du corps de Jésus-Christ, nous devons nous aider mutuellement.
Na sasa sisi kama vile viungo vya mwili wa Yesu Kristo tunapaswa kusaidiana sisi kwa sisi.
Et ici, je remarque que cela ne doit pas se faire ouvertement dans une assemblée.
Na hapa hii onyo ambayo inayosema ya kwamba hiyo haipashi kufanyika waziwazi katika kusanyiko.
Nous sommes entre nous. Ce n'est pas une évangélisation, ce n'est pas
Sisi tuko wamoja, sisi tuko wamoja, au tuko katikati yetu sisi kwa sisi.
une conférence, mais nous sommes entre nous et nous pouvons faire confiance au Seigneur.
Hii siyo mambo ya hubiri injili au evangelization, au hatuko katika kikao fulani, lakini tuko katikati yetu na tunaweza kutumainia Bwana.
Mais nous nous laissons donner la sagesse d'avoir du discernement entre notre sensibilité, entre ce que nous ressentons et entre nous et il est dit, et prend aussi la sagesse de savoir comment faire.
Lakini tunaweza kuacha hekima na tuweze kuacha upambanuzi na tuweze kuacha hiyo hakika na tuweze kutoa yale ambayo tunayosikia na katikati yetu, na tuweze kukubali kitendo cha Roho na tuweze kupata hekima, tuweze kujua namna gani ya kuweza kufanya kitu fulani.
Le dernier verset de Matthieu 9 dit ceci.
Shairi za mwisho za Mathayo sura 9 inasema hapa,
Mais à la vue des foules, il fut saisi d'une profonde compassion
lakini wakati alipoona makutano aliwahurumia.
pour elles, elles étaient
Mathayo 9 mstari 36.
et négligées
Lakini wakati alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu
Verset 37. Alors il dit à ses disciples, la moisson est grande, mais le nombre des ouvriers est petit.
amechoka na kusambazwa kama kondoo wasio na wachungaji au na mchungaji. Mstari wa 37, alafu akawambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Ainsi, priez le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers dans son champ de moisson.
Ombeni basi Bwana wa mavuno atume watenda kazi katika mavuno yake.
Matthieu 10, verset 1, il appela ensuite ses 12 disciples et leur confia pour sur les esprits impurs,
Mathayo 10 mstari wa kwanza. Akaita kwake wanafunzi 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu kuwafukuza na kuponyesha namna zote za magonjwa na udhaifu.
de les chasser et de guérir maladies et toute infirmité. Il y a là une sorte d'ordre, d'envoi qui préfigure déjà ce qui est décrit dans Matthieu 28 et Marc 16.
Hapa kuna namna ya kutuma inayolinganishwa na inayoandikwa katika Mathayo 28 na Marko 16.
Au début du ministère, le Seigneur a pris cette image de la moisson des brebis qui s'étaient égarées, qui suivaient leur propre chemin, qui ne pouvaient ni se chercher, ni se trouver, ni s'aider elles-mêmes.
Kwa mwanzo wa huduma Bwana aliweka hii picha ya mavuno, kondoo zilizokuwa zimepotea na ambazo zilikuwa zikifata njia zao binafsi na ambazo hazingeweza kujitafutia au kuweza kurudia au kutafutana au kujisaidia azo zenyewe.
Et ensuite, il a demandé à ses de prier pour que le maître de la moisson envoie les ouvriers dans son champ.
Lakini kisha akaomba wanafunzi wake ili Bwana wa mavuno aweze kutuma wachungaji au wafanyakazi katika shamba lake.
Et là, il dit tout de suite, au verset suivant, chapitre 10, verset 1, il a ensuite appelé ses 12 disciples et leur a donné pouvoir sur les esprits impurs, de sorte qu'ils pouvaient les chasser et guérir toute maladie et toute infirmité.
Na kisha hapo anasema hapo hapo kwenye mstari unaofuata yenye sura ya 10 mstari wa kwanza, Akaita kwake wanafunzi 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu kuwafukuza na kuponyesha namna zote za magonjwa na udhaifu,
Toute infirmité.
udhaifu wote,
Les maladies que le médecin peut guérir n'ont jamais pour cause un démon.
magonjwa ambazo mganga anaweza kuponyesha
C'est un rhume, ça peut être un rhume,
haiko chanzo ya pepo.
une fracture ou n'importe quoi.
Inaweza kuwa kikohozi, inaweza kuwa kuvunjika, kila ugonjwa wote ambao shetani,
Tout qu'un médecin peut soigner, le droit s'en indiquer. Vous pouvez y aller en toute confiance, cela vous prendre le médecin
kila ugonjwa wote ambao mganga anaweza kuponyesha hawezi kusumbua na hiyo. Unaweza kwenda huko na kupata dawa, hatusumbuke na hiyo.
inquiet pour cela. Nous ne sommes pas du tout des fanatiques
Sisi hatuko watu tu wa kushangilia ambao wanaowaza ya kwamba waganga hawana hitaji ya kuweza kuwa, lakini tunashukuru kwa ajili ya waganga
que les médecins n'ont pas besoin. Nous sommes reconnaissants envers les médecins et envers chaque hôpital.
na kwa ajili ya kila hospitali.
Peut-être que je ne serai pas là aujourd'hui je ne sais pas.
Na kote sitaweza kuwa hapa, akose singelikuwa hapa kama hiyo hangelikuwa.
Mais nous aujourd'hui de ce que les hommes ne sont pas capables.
Lakini leo tunazungumza kuhusu yale ambayo watu hawana uwezo ya kufanya.
Quand le médecin secoue la tête et dit,
Wakati mganga anapotikisa kichwa na kusema, oh mwanamke au mama mheshimiwa au baba mheshimiwa au mwanaume mheshimiwa, tazama sasa nimefika mwisho.
je suis à bout. Voyez comment vous pouvez vous en sortir.
Sasa tafuta namna ya kuweza kujisaidia.
Je n'ai pas de remède et je ne peux pas vous aider.
Oh, ona sina tena msaada. Oh, sina tena hata dawa na siwezi tena kusaidia.
Vient tout de même le moment nous mais
Na hapo sasa kuna kuja wakati ambao tunapashwa kukamata au kushika kazi yetu au kukamata msimamo wetu na kuweza kukumbuka huyo mganga mkubwa aliyeponya
et nous souvenir saint qui a guéri sans avoir ouvert le cabinet.
mambo yote bila hata kuweza kufungua hata ofisi yake.
En lien avec la prédication de l'évangile,
Ikilinganishwa na mahubiri ya Injili, mapepo ziliweza kufukuzwa na wagonjwa walipona.
les démons ont été chassés et les malades ont été guéris. Quand le Seigneur chassait les esprits les gens entendaient.
Wakati Bwana alipofukuza mapepo, wakati
C'est vrai ou pas?
Bwana alipokuwa akifukuza mapepo za viziwi, na hapo watu walikuwa wakisikia.
Pas automatiquement.
Ni kweli au hapana?
Toute personne qui a une maladie
Ni kweli hapo. Na wasi, hiyo sio mambo ya kushangilia shangilia.
peut encore s'occuper, qu'il remercie Dieu de
Na kila mtu ambaye aliye na ugonjwa ambayo mganga anaweza kuhusika nayo,
le médecin ne peut pas s'occuper. C'est comme ça.
anaweza kushukuru Mungu,
Sérieusement, nous sommes entre nous ce soir. Les choses,
aweze kushukuru Mungu kwa maana iko na ugonjwa ambayo mganga hawezi kuhusika nayo.
non, nous n'avons pas besoin pour ces choses.
Aweze kushukuru Mungu kwa maana iko na ugonjwa ambayo mganga hawezi kuhusika nayo.
Et
Nasi hatuna hitaji ya kuweza kuombea mambo hayo hapa jioni hii.
quelqu'un vient me dire j'ai un rhume. Je pourrais presque dire
Naweza kusema ya kwamba kama mtu fulani anaweza kuja hapa kwamba ni hapa nina kikohozi au kifua kikuu, samani, kama naweza kusema kwamba nina mambo, kama naweza kusema kwamba mimi nina kifua
et je dis j'ai un rhume, je pourrais dire je aussi. Il s'agit vraiment très
au grip, naweza kuambia na mimi nitaka kuwa na hiyo.
de miracles, de guérison qui laisse le médecin dans l'étonnement.
Hiyo sio swali.
Là,
Lakini sasa kama inahusu ugonjwa inayohitaji maalama na maajabu, hapo sasa anapaswa kuacha mganga katika mshangao.
le latin qu'il
Hiyo sasa, hiyo kama vile kuna kwa Kilatini, na hapo sasa hiyo Kilatini ya mganga inakuwa na mwisho wake.
est à bout. Plus d'autres choses
Na hapo sasa hatuna tena njia ingine ila njia inayoongoza kwa Mungu.
qui mènent à Dieu. Alors nous devrions l'emprunter, mais dans la et dire,
Na hapo sasa tunapaswa kuingia katika njia hiyo katika imani na kuweza kusema, Bwana,
tu as établi le royaume de Dieu sur
uliweka ufalme wa Mungu hapa duniani,
tu en as fait le commencement
ulifanya mwanzo wake kupitia huduma wako, kupitia huduma yako
et tu as établi
ulianza mwanzo wake kupitia huduma yako, na uliiweka kanisa lako ili liweze kuendelea kutenda kupitia,
pour pouvoir continuer à accomplir elle. Et notre Seigneur dit ceci, comme
ili uendelee kutenda kupitia kanisa hilo.
voyez moi je vous envoie.
Na Bwana anasema ya kwamba kama vile Baba alivyonituma nami pia nawatuma.
Les œuvres, 21, les œuvres
Matendo ninazozifanya, Yohana 20:21.
car je vais au Père.
Makazi ninazozifanya nanyi mtazifanya hivyo pia, Yohana 14:12.
Nous face
Nasi tunapaswa kukutanana na hiyo kazi ya kiungu.
se contenter de dire, ah, Le médecin peut le faire,
Kuweza kujifurahisha, kuweza kusema oh, nahuzunishwa, oh, mganga naye anaweza kufanya hivyo, oh, jirani naye anaweza kufanya hivyo, oh, watu wa kazi yangu nao wanaweza kufanya hivyo, na kila mtu anaweza kufanya hivyo.
peut le faire, le travail peut le tout le monde peut le dire. Mais nous apporter la réponse de Dieu avec l'aide de Dieu dans chaque situation.
Lakini tunapaswa kuleta jibu ya Mungu kwa msaada wa Mungu katika hali yote.
Oui,
Ndiyo,
l'Église a la réponse divine.
kanisa ina jibu ya kiungu, muweza kushika hiyo kwa ujao au hapana.
Vous puissiez la saisir entièrement. L'Église a reçu le mandat de Dieu d'annoncer l'évangile, de guérir les de purifier les lépreux, de ressusciter les morts.
Kanisa lilipokea kazi ya Mungu, kazi ya Mungu ili liweze kutangaza Injili, liweze kuponya magonjwa, liweze kuponyesha au kusafisha wakoma, na waweze kufungua au kufufua wafu, na yote inayoandikwa hapa.
Tout ce qui est
Na katika kazi hiyo ndiyo tunapaswa kusimama juu yake katika uhakika wote,
nous devons nous atteler en toute sincérité afin que les hommes
ili
éprouvés au-delà de leurs moyens ne sombrent
watu walioweza kupimwa
dans le...
kwa zaidi ya kipimo chao, ili wasiweze kuanguka katika kukata tumaini.
Prenons-le donc aujourd'hui
Tukamate
dans la main de Dieu.
hiyo sasa leo kutoka mkono wa Mungu.
Vous savez
Ninyi wote mnaojua ya kwamba waganga hawawezi kuwasaidia,
que les médecins ne peuvent pas vous aider. Vous savez bien
mnajua vizuri ya kwamba Mungu anaweza kuwasaidia,
peut vous aider. Et c'est pourquoi nous pouvons venir en toute confiance.
na ndiyo maana tunaweza kuja kwake katika uaminifu wote.
Dites donc où il aurait échoué.
Mseme sasa, ni mahali gani alishaka shindwa hata mara moja? Mseme, niambie, ni mahali gani aliweza siku moja ya kwamba iweze kuwa hivi na kisha haikukuwa hivyo?
Où il aurait fois été ainsi. Après tout, chaque parole de Dieu est la vérité
Ijapokuwa hayo yote, kila neno la Mungu ni kweli halisi.
absolue. Et dans un verset, et à un moment donné, Branham textuellement, que tout homme qui vient en attitude envers Dieu une promesse de la parole de Dieu
Na katika andiko zamani, na katika wakati mmoja ndugu Branham alisema wazi wazi ya kwamba kila mtu anayekuja katika hali njema mbele ya Mungu akiwa na ahadi ya neno la Mungu,
et avec une promesse de la parole, Dieu est de la parole de promesse.
akiwa na ahadi ya neno Mungu, Mungu anashurutishwa kuweza kutimiza ahadi ya neno lake.
Promet une chose et rien faire.
Mungu hawezi kutoa ahadi na kisha hawezi kukaa bila kufanya kitu fulani, haiwezekani.
Ce n'est pas possible. Dieu s'en tient à sa parole.
Mungu anashika neno lake
Que les cieux et la terre
kwa kiwango ambayo mbingu na dunia vinavyoweza kutoweka na milima na vilima vidogo vinaweza kupotea, lakini yule anayeamini ataona ya kwamba neno lake litadumu milele na milele kweli.
disparaissent, celui qui croit trouvera. Ainsi,
Na hivi
ce que nous pouvons pas faire nous-mêmes,
yale ambayo hatuwezi kufanya sisi wenyewe
spirituellement parlant, et ce que les médecins ne peuvent pas faire physiquement,
kwa namna tukisema kwa namna ya kiroho, na yale ambayo waganga hawezi kufanya kwa namna ya nje,
nous le remettrons entre les mains de Dieu.
tunaposema tunaweza kuweka hiyo katika mikono ya Mungu, na tunaweza kusema Bwana,
Nous dirons, Seigneur, nous sommes ton peuple.
sisi ni taifa lako,
Nous croyons ce que tu nous as dit ça.
tunaamini yale uliyotuambia ndani ya neno lako.
Prends-nous, donne-nous la bonne inspiration,
Tushike, utupatie uvuvio njema kupitia Roho wako,
ton que nous ne demandions ni ne supplions
ili tusiweze kuomba au kuweza kubembeleza kwa muda mrefu, lakini tuweze kutamka katika imani yale ambayo tunayoweza kuomba Mungu, yale ambayo tunayotaka, samahani, yale ambayo tunayotaka kuomba Mungu, na ili tuweze kushukuru,
mais que nous exprimons dans la ce que nous pouvons demander à Dieu, ce que nous voulons demander à Dieu, et nous remercions tout autant dans la foi de l'avoir déjà reçu.
ili tuweze tuweze kuanza kushukuru Mungu kwa yale ambayo imefanya kwamba tumekwisha kuipokea.
Et la main dans la foi, que nous soyons prêts à croire que Dieu
Na wandugu, tuweze kuwa tayari, tuweze kuonyeshiana sisi mikono katika imani,
les a établis.
ili Mungu kwa kiwango ambayo tuweze kuwa tayari na tuweze kuamini ya kwamba Mungu aliweza kuwaweka na kwamba Mungu iko na uwezo leo ya kuweza kutimiza neno lake na anashika neno lake.
Dieu est encore aujourd'hui lié à sa parole. Ils poseront les mains aux malades et ils seront
Na Bwana alisema ya kwamba na wakati Bwana aliposema ya kwamba
promesse divine,
watanyoshea mkono wagonjwa nao watapata kupona, hiyo ni ahadi ya kiungu, na hilo ni neno ambalo tunashikamana nalo, Neno ambalo Mungu analotaka kutimiza.
une parole sur laquelle nous nous veut s'accomplir. Nous devons nous atteler à cette tâche
Tunapaswa kushikamana na kazi hiyo na kuweza kusema Bwana, kuja tenda,
agir au milieu de nous.
kuja na utende katikati yetu
Puissance de ton sang,
kupitia nguvu ya damu yako, kupitia nguvu ya neno lako na ya Roho wako.
de ton esprit. Reçois tout ce qui doivent prier.
Pokea yote ambayo inayoweza kuombwa na wale wote ambayo anaweza kuombewa, na uweze kuweka yote katika utaratibu, na utuongoze kupitia Roho wako Mtakatifu, na utoe uoga wote ndani yetu.
Il faut prier. Mais tout conduis-nous de toute crainte de nous. Nous avons peur de faire quelque chose de mal.
Mara nyingi tunakuwaka na oga kuweza kufanya kitu fulani kilicho kibaya,
Et c'est justement à ce moment-là que nous faisons
na ni katika hali hiyo ndiyo tunafanyaka mambo yote kwa namna iliyo tofauti, na sio kitu fulani tu, lakini mambo yote.
tout à l'envers. Tout. Il faut Dieu
Lakini naomba kuweza kuamini ya kwamba Mungu anakuwa macho na kwamba yuko pamoja nasi,
avec nous et que dans une assemblée, nous pouvons venir en sa présence
na kwamba katika kusanyiko tunaweza kuja mbele ya uso wake na kumwambia yote na kuweza kungoja yote,
et tout lui dire et tout attendre. Tout attendre de Dieu, que nous ne partions pas comme venus, mais que nous puissions invoquer le nom du Seigneur
kuweza kungoja yote kutoka kwa Mungu, ili tusiweze kuenda kama vile tulivyokuja, lakini tuweze kuita jina la Bwana
et être convaincus de tout notre cœur que nous l'invoquons et que nous puissions ensuite le remercier de nous avoir
na kukubalishwa kwa moyo wetu wote wakati tunapomwita, na ili tuweze kuweza kuanza kumshukuru, kwa maana amekwisha kutujibu.
exaucés. Ne doit se sentir obligé
Hakuna mtu anapaswa kujisikia kwamba anashurutishwa kwa msingi au kulingana na neno la au kwa kulingana na mambo ya kuweza kujiuliza au kwa neno ambalo tulikwisha kusikia leo.
de la méditation de la parole de présenter aujourd'hui pour faire prier a été tiré par l'Esprit sans avoir besoin de réfléchir, celui qui a encore besoin de pour réfléchir, son heure n'est venue de prier.
Lakini kama mtu fulani kusikia akivuviwa kupitia na Roho, akivuvia na Roho bila hata kuweza kuwazia, na yule ambaye hana hitaji ya kuweza kuwazia, ni kusema saa yake bado kufika ili aweze kuomba.
Il faut, comme nous l'avons déjà dit, qu'une étincelle divine
Inaomba kama vile tumekwisha kusema ni kwamba iko kama vile moto wa kiungu iweze kuwashwa, na hapo sasa Mungu hawezi kufanya tofauti ila kuweza kuheshimisha imani ya wale wanaokuja kwake.
s'allume. Et alors, Dieu ne peut faire autrement que d'honorer de ceux qui viennent à lui. S'il arrivait que quelqu'un n'en finisse pas tout seul,
Kama anaweza kufikia kwa kiwango ambayo mtu fulani hawezi kumaliza yeye mwenyewe, na kwamba aliweza kumaliza maisha yake mwenyewe au aliweza yeye mwenyewe kuweza kupigana kwa nguvu yake mwenyewe, lakini una haki ya kuweza kumwambia ndugu yangu mpendwa, mtoto wa Mungu, unaweza kumwambia na kusema Bwana,
toute sa vie, moulinette, ne cherche plus, tu auras alors le droit de lui dire: Seigneur, tu nous as fait savoir ce soir
unaweza kumwambia Bwana, ulitujulisha jioni hii ya kwamba makarama ziko katika kanisa au katika kusanyiko ili ziweze kutuambia yale ambayo shetani au adui angali naleta mamlaka yake juu yetu.
dont dans l'assemblée de le fait valoir droit. Nous
Na hapo sasa tunaweza kuomba sasa sote pamoja tukisema ya kwamba Bwana, na tunajua ya kwamba Bwana atatujibu, na kwa sababu tunaomba katika mapenzi yake, na hapo sasa tutaweza kujua ya kwamba maombi yetu yamekwisha
nous prions sans et nous nos été accordés par lui.
kupewa kutoka kwake,
Je suis convaincu que Dieu nous
na ninakubalishwa ya kwamba Mungu atatuongoza katika njia yake kwa namna yote inayowezekana, na kwamba atatupatia nuru juu ya yale yote ambayo tunaweza kufanya moja kama vile mwingine pia.
chemin de toutes les manières possibles qu'il nous donnera sur ce que nous devons faire comme l'autre. Celui qui s'avance devant pour
Yule anayesonga mbele au kuja mbele kwa ajili ya kutumika kupitia neno kwa ajili ya kuzungumza au kuhubiri, yule aliyeonywa pia naye na anayeweza kuja kwa Mungu akiwa na hitaji,
avec la parole, pour prêcher, celui qui a été interpellé et qui vient avec une des porteurs de dons
au wale ambao walio na makarama wakati wanapoweza kuzitumikisha kutoka kwa Mungu, Bwana ataweza kutusaidia kupitia hayo.
utilisés de la part de Dieu, le Seigneur nous y aidera. C'est une directive qui a été donnée et nous devons la prendre au sérieux pour que Dieu puisse se manifester.
Hiyo ni mwongozo tuliopewa na tunataka tuweze kuishika sana kwa makini kweli, ili Mungu aweze kujionyesha.
Notre cri est celui
Kilio chetu ni kama vile cha Ayubu.
Combien de temps encore?
O Mungu, nitangoja mpaka lini
J'attends la et je suis dans l'obscurité.
nuru? Mpaka lini nitangoja nuru? Na mpaka sasa ningali katika giza. Ninangoja uponyaji na tazama niko mgonjwa.
J'attends du secours et je suis
Ninangoja msaada na niko katika uhitaji.
Mais vous savez tous que Dieu a répondu.
Lakini mnajua nyote ya kwamba Mungu alijibu.
Chapitre ne se termine par la détresse.
Sura za Biblia hazimalizike kupitia huzuni. Na hapo sasa kama zingemalizika hivyo, tungeweza kufunga na kuweza kusema Mungu, tunarudi kufunga mizigo na turudi kwetu.
Mon Dieu, cela se termine.
Lakini hayo yalimalizika kwa namna iliyo tofauti.
Cela se termine de Dieu.
Na hayo yalimalizika kupitia msaada wa Mungu, yalimalizika kupitia msaada wa Mungu, na yalimalizika kupitia jibu ya Mungu.
Et c'est aussi ce que nous pouvons attendre de Dieu.
Na ni hivyo ndivyo tunaweza kungoja kutoka kwa Mungu.
C'est ce que nous pouvons croire,
Hiyo ndio tunaweza kuamini ya kwamba mambo ambayo yaliyotusumbua sio mwisho.
que les choses qui nous ont affectés ne sont pas la fin. La fin est dans les mains de Dieu.
Mwisho uko katika mikono ya Mungu.
Et s'il s'abaisse, s'il descend et s'adresse à nous, s'il se révèle à nous et que nous contemplons sa gloire, alors nous sommes aidés, nous sommes consolés, et c'est quoi nous comptons, ce que nous attendons.
Na kama anaweza kushuka kwa namna kama hii, na kama anaweza kujifunua kwetu, na kama anaweza kukuja, na kama tunaweza kuona utukufu wake, na hapo sasa tunasaidiwa, na hapo sasa tunafarijiwa. Na ni hiyo ndio tunaotumainia, na ni hiyo ndio tunaongoja.
Imaginez que cela se termine par ce que nous avons lu au chapitre 30 de Job.
Muwazie ya kwamba kama hiyo inaweza kumalizika kwa yale ambayo tuliweza kusoma katika sura 30, lakini kama haingekuwa sura 36, 37, 38, mahali ambapo Bwana naye aliweza kujifunua kwa namna ya kimaajabu, kwa namna ya kimaajabu.
S'il n'y avait pas le chapitre 36, 37, 38, là aussi où le Seigneur s'est révélé d'une manière merveilleuse, merveilleuse. Bien-aimé, bien-aimé,
Wapendwa, wapendwa,
le cri de détresse de Dieu tout de même jusqu'à son trône.
kilio cha huzuni cha taifa la Mungu inafikaka siku zote mpaka kwenye kiti chake, na inaomba ili
Il faut bien qu'un jour sonne l'heure de Dieu où la réponse nous parviendra.
siku moja imani iweze kugonga mpaka kwa Mungu, na hapo sasa jibu lake litatoka kwake, kutoka kwenye mahali pake patakatifu, na itaweza kutufikia.
Que Dieu nous la
Hiyo ni kweli.
par grâce.
Hata Mungu atupatie hiyo kwa neema. Amina.
Levons-nous et prions.
Tusimame na tuombe.
Père céleste, de tout cœur,
Baba ya mbinguni,
nous te remercions ce soir pour
kwa moyo wote tunakushukuru jioni hii
ta sainte parole.
kwa ajili ya neno lako takatifu.
Seigneur,
Bwana,
il est écrit que tu as chassé les démons par la parole.
inaandikwa ya kwamba ulifukuza mapepo kupitia neno lako,
Tu as parlé
ulizungumza
et cela a été fait.
na hayo yalifanyika, uliagiza
Tu as ordonné et cela a été fait.
na hayo yalifanyika.
Seigneur, donne-nous la foi
Bwana, tupatie imani
que nous n'avons pas besoin de faire quoi que ce soit à nous-mêmes.
ya kwamba hatuna hitaji ya kuweza kufanya kitu chochote kwa ajili yetu sisi wenyewe,
Et en même temps, la confiance que tu as déjà fait tout ce qui doit
na utupatie uaminifu ya kwamba umekwisha kufanya yote ambayo inayopaswa kufanyika.
arriver. Seigneur fidèle, chaque maladie,
Bwana mwaminifu, kila ugonjwa,
chaque malade que tu as voulu guérir, que tu as guéri, c'est ce qui s'est passé lorsque tu es mort sur la croix à Golgotha.
kila mgonjwa ambaye uliotaka kuponya na uliyeponya, na ni hivyo ndivyo ilivyofanyika wakati ulipokufa juu ya msalaba wa Golgotha.
A été meurtri à cause de nos péchés, a été frappé à cause de nos fautes.
Uliumizwa kwa ajili ya dhambi zetu, ulipigwa kwa ajili ya makosa yetu.
Le châtiment sur toi pour notre paix,
Ghadhabu iliwekwa juu yako, ghadhabu iliwekwa juu yako kwa ajili ya salama yetu, na kupitia kuumizwa kwako nasi tulipona.
blessure, meurtrissure. Nous avons Seigneur, nous te remercions pour cela.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo.
Que ce plein salut
Acha wokovu hiyo ya ujao iweze kukamata nafasi ndani ya nafsi yetu Bwana,
dans âme, Seigneur, que nous ne laissions plus de place aucune autre pensée que celle-ci, car nous savons tous que notre Sauveur, notre Rédempteur
ili tusiache hata nafasi kwa wazo lingine ila hili, kwa maana tunajua ya kwamba sisi sote tunajua sote ya kwamba Mwokozi wetu na mkombozi wetu yuko hai.
n'a pas seulement pris sur lui la souffrance, la culpabilité de la maladie.
Hakuchukua juu yake tu mateso, kushindwa na magonjwa yetu,
Il est mort,
lakini alikufa,
a versé son sang,
alimwanga damu yake
est descendu en enfer, a vaincu toute la puissance du diable
na alishuka kuzimu, akashinda nguvu zote za shetani
et même la mort,
na pia hata kifo,
et est ressuscité le troisième jour.
na alifufuka siku ya tatu.
Seigneur, nous nous remettons à toi.
Bwana, tunajiweka kwako.
Nous sommes si maladroits pour nous mettre à ta disposition.
Sisi tuko wanyonge sana kwa kiwango ambayo hatuwezi kujiweka kwa nafasi yako,
Seigneur, je te prie de m'aider et de nous aider.
lakini Bwana, ninakuomba unisaidie na unisaidie sisi sote.
Je te remercie.
Ninakushukuru.
Les jours de tourment sont comptés.
Siku za mateso zinahesabika. O Mungu,
Tu vas confirmer ta parole d'une manière incomparable.
utashuhudia neno lako kwa namna isiyoweza kulinganishwa.
Seigneur, nous ne pouvons faire autrement que
Bwana, hatuwezi kufanya tofauti ila kuweza kuamini kwa moyo wetu wote.
notre cœur. Sauveur bien-aimé, toi, le Rédempteur, tu nous as tant aimés si profondément ardemment, tu nous as rachetés à prix d'or,
Mwokozi mpendwa, wewe mkombozi ulitupenda sana kwa kilindi na kwa nguvu na kwa bidii, na ulitukomboa kupitia
à un prix précieux. Nous sommes
bei ya thamani, bei iliyo zaidi ya dhahabu.
la troupe rachetée, et beaucoup d'autres sur toute la terre.
Nasi sasa tuko kundi lililokombolewa na wengine wote wengi hapa duniani.
Ne plus que nous soyons maladroits,
Basi Bwana mwaminifu, usiruhusu tusiendelee kubaki kwa wanyonge,
que nous et que nous soyons hésitants, nous courageux
na usiache tuendelee kuua na mashaka, na tuwe watu wa kushakia, hata tuweze kuua watu wa bidii.
sous la proclamation de ta parole
Utufanye kuwa wa bidii chini ya utangazaji wa neno lako,
et donne-nous la foi pour agir sur la base des Écritures afin de voir ton bras.
na utupatie imani kwa ajili ya kutenda chini ya msingi wa maandiko, ili tuweze kuona mkono wako ukionekana.
Seigneur, ce que nous avons contemplé aujourd'hui, fais-le devenir vrai parmi nous par grâce.
Bwana, yale tuliyoona leo ifanye kuwa kweli katikati yetu kwa neema.
Viens à ton droit.
Kuja upokee yale yanayokupendeza.
Oh, je te loue
Oh, nakusifu
et te remercie pour ta grâce et ta fidélité.
na kushukuru kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako.
Seigneur, donne-nous
Bwana, tupatie
un profonde les uns les autres, afin que nous puissions porter les fardeaux les uns des autres pour accomplir la loi du Christ.
huruma ya ndani ya sisi kwa sisi, kwa ajili ya sisi kwa sisi, na tuweze kuchukuliana mizigo sisi kwa sisi, na ili tuweze kutimiza sheria ya Kristo.
Sauveur, je prie tout particulièrement pour de tels cas et pour de tels cas ce soir où des personnes sont dans une détresse
Mwokozi, nina ombea yote na sana sana mambo kama haya ambayo ndani yake watu wanakuwa ndani ya tabu au huzuni nyingi ya kilindi au ya ndani, na kwa kiwango hawawezi kusaidiana wao wenyewe, na hawawezi kungoja hata msaada kutoka waganga.
intérieure et ne peuvent pas s'aider elles-mêmes et ne peuvent pas non plus attendre d'aide des médecins. Ô Dieu, puisse-t-il leur arriver
O Mungu, hata uweze kuwafikia
de venir à toi dans la foi,
waweze kuja kwako katika imani, kupitia imani,
par la foi, et de vivre ton salut, ta délivrance et ta guérison.
na waweze kuishi wokovu wako, ufungulivu wako na uponyaji wako.
Ô Dieu, nous croyons que tu es le même.
O Mungu, tunaamini ya kwamba ni wewe ni yule yule, na tunaamini ya kwamba
Et nous croyons que là où l'on croit,
mahali wanapoamini kweli kweli, wewe unashuhudia ya kwamba wewe ni yule yule kulingana na neno lako.
tu témoignes que tu es le même, conformément à ta parole. Seigneur bien-aimé, fais que nous soyons
Bwana mpendwa, fanya ili
Capable de nous mettre à ta disposition
tuweze kuwa tayari kuweza kujiweka kwa upande wako,
et que nous ayons plus de maladresse.
na
Ô Dieu, que la foi ne soit plus un effort, mais une béatitude en présence te faire.
ili tusiweze kuwa tena na mambo mabaya isiyokuwa ya kupendeza, lakini o Mungu, hata neema ya imani yako iweze kuwa tena ya nguvu, na tuweze kuwa na heri mbele ya uso wako, na tuweze kuwa na uaminifu.
Seigneur, tu es
Haleluya!
tu nous as parlé.
Bwana, ninakushukuru wewe yuko hapa jioni hii, umetuzungumzia kupitia neno lako na kupitia Roho wako.
Ta parole est l'esprit. Seigneur bien-aimé,
Bwana mpendwa,
toi bien-aimé, continue à nous parler ainsi jusqu'à ce que nous soyons pleinement pris
wewe Bwana mpendwa, endelea kutuzungumzia kwa namna hii, kwa kiwango ambayo tunaweza kufikia, ambayo tunaweza kuelewa, na mpaka uweze
que tu sois venu dans tes droits en nous, avec nous.
kuja na kupata yale yanayokupendeza ndani yetu na pamoja nasi na kupitia sisi.
Seigneur, tu souffres de voir ton œuvre de rédemption remise en question l'ennemi au milieu de ton peuple.
Bwana, unaumizwa wakati unapoona kazi yako ikishakiwa kupitia adui katikati ya taifa lako.
Oh mon Dieu,
O Mungu wangu,
lave-nous de cette honte.
tuoshe kutoka haya hiyo na utuokoe.
C'est notre appel commun aujourd'hui.
Na hiyo ndiyo mwito au hitaji yetu ya sisi sote pamoja leo.
Et comme Job l'a je me lève
Na kama vile Ayubu alivyosema ya kwamba ninasimama katika kusanyiko na ninalia, o Mungu wangu,
dans l'assemblée rassemblée et je crie. Oh mon Dieu, nous sommes ici, en ta présence.
nasi tuko hapa mbele ya uso wako,
Ô Dieu, si bouleversé que nous pouvons à peine dire quelque chose.
o Mungu, tukiwa tunasumbuliwa sana kwa kiwango ambayo hatuwezi tena kusema hata kitu fulani.
Oh, comme nous aimerions que tu puisses encore agir par ton esprit à la fin de ce service divin.
Oh, ona jinsi ungependa ili tena uweze kutenda kupitia Roho wako kwa mwisho wa makusanyiko haya ya kiungu.
Nous voici, Dieu fidèle.
Tuko hapa, Mungu mwaminifu,
Que veux-tu faire?
unataka kufanya nini?
Tiens-nous,
Tushike,
nous le demandons ensemble, Seigneur.
tuna ya kuomba sote pamoja. O Bwana, tupatie neema ya kuweza kuelewa usimamizi na ili uweze kutimiza yote
Accorde-nous la grâce de comprendre la responsabilité et que tu que nous n'avons qu'à le dire dans la foi et cela nous sera accordé.
kwa kiwango kwa, lakini tuweze kuwa tumeisema tu kwa imani, na hayo sasa tutayapewa. O Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru.
Louange, gloire et adoration.
Shangwe, utukufu na mabudu,
Sauveur bien-aimé, Seigneur fidèle, à toi la gloire
Mwokozi mpendwa, Bwana mwaminifu, kwako utukufu
dans l'éternité.
ndani ya umilele yote.
Alléluia.
Haleluya, amina.
Amen.